Halahala kama kawa kama dawa, kamati ya roho chafu hapa. Nataka kumshukuru waziri mpya wa Foreign Affairs Dr. Alfred Mutua kwa maana amesema wiki ijayo atakuwa anatembea Saudi Arabia. But ningependa kumuomba waziri wetu mpya kitu moja. Ukifika Saudi Arabia, tafadhali ongea na makadama wa kuelezea shida yao ni gani. Kadama ni ule msichana anafanya kazi masaa mingi na pesa kidogo. Niliongea na agent fulani akaniambia, nyinyi serikali ya Kenya ndio mlipitisha wasichana wetu walipo 900 na hiyo ni pesa kidogo. Sasa sisi kama Wakenya wenye tuko Gulf tumekuja kwenyu kama serikali yetu kuomba wasichana wetu waongezewe mshahara. Wasichana wa Saudi Arabia na Qatar wapatiwe 1500, Dubai wapatiwe 1500 dirham, Lebanon wapatiwe $350, Iraq wapatiwe $400, Bahrain wapatiwe 150 BD. Tunataka kukuwe na working hours. Hakuna venye mwanadamu anaweza fanya kazi bila working hours. Tunataka wasichana wetu wakifanya kazi masaa mingi wafanye kazi masaa 10. Wacha tuachane na ile nane ya kawaida, tuongeze mbili ndio wasiseme nini na nini, masaa 10. Tunataka wasichana wetu wakuwe na medical cover, wakae na ikama, ID zao wakae nao, passport zote wakae nazo, ndio wakati kuna emergency ni rahisi sana huo msichana kumsaidia. Mwarabu anachukua passport yako anaficha, anasema ulipotea, ndio uendelee kutesekea Saudi Arabia. Tafadhali Mr. Waziri, angalia hapo sana. Tunataka kukuwe na emergency response team yenye itakuwa inapokea complaints zote za wasichana wetu wenye wako Gulf na wanapata msaada kwa wakati unastahili, ndio wache kupatia wazazi wetu stress Kenya, na tumalize drama ya mtandao, kwa maana wasichana wetu wakipata msaada haraka, drama hizi mingi mnaona kwa mtandao zitaisha. Tunataka kukuwe na timu pia yenye itakuwa inashughulikia wale wa Kenya wamekufia Saudi Arabia. Wanakuwa ya kwamba mtu akikufia Saudi Arabia anarudishwa nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndio hizi drama za kidney sijui za nini zitaisha, kwa sababu kama kuna watu wanafuatilia hizo mili wakati mtu amekufa na kuna mtu ameenda kuanza kufuatilia hiyo mwili, ni ngumu sana hiyo mwili kufanyiwa chochote, kwa sababu kitu ya kwanza ukienda hapo utaruhusiwa kuview mwili. Ukisha view mwili, ukirudi kesho ukute hii mwili haikuwa hivyo, utafile complaint. So tunaomba kukuwe na team yenye itakuwa inashughulikia wale watu wamekufia Saudi Arabia na kukuwe na utaratibu ya kurudisha Wakenya wetu wale bahati mbaya wamekufia Saudi Arabia kwa wakati unaostahili. Tunataka wasichana wetu wapewe benefits zao zote wakimaliza contract. Hii video inaenda kuisha sababu dakika 3 zimeisha, nitaendelea kwa hiyo ni nyingine, lakini tunataka wasichana wetu wasikizwe. Sikiza wasichana wetu kwanza kabla uongee na mtu yote. Sikiza Kadama kwanza kabla uongee na mtu yote.